Oye! Vijana safi! Kwa majina naitwa Frank Peter Ndunguru, ni mtiania nafasi ya ubunge jimbo la Mbinga mjini. Nimesoma shule ya sekondari Mbinga Day ambayo iko ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini, lakini baada ya hapo nikaenda kusoma shule ya sekondari ya Azania ambayo iko Dar es Salaam, na baadaye nikaenda chuo kikuu cha ushirika Moshi ambako nilihitimu shahada yangu ya kwanza ya uhasibu na utunzaji fedha. Ni kijana mchapakazi, ni kijana mnyenyekevu, ni kijana mtulivu, ni kijana ambaye hana mambo mengi, ni kijana ambaye hana makundi yoyote yale ambaye anaweza akamfanya shughuli zake zikakwama. Ni kijana ambaye anao mategemeo makubwa ya maendeleo ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini. Tunazo changamoto mbalimbali ndani ya jimbo letu, ndio maana nikaamua kuania kuchukua fomu ya kuania nafasi ya ubunge ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini. Nini nitakifanya? Kwanza, upande wa afya, lazima tuhakikishe vituo vyetu vya afya vinakuwa na vifaa tiba. Vifaa tiba hivyo inabidi vipatikane kwa wakati ili mwananchi, ili mwanajimbo la Mbinga mjini na wale ambao wanatuzunguka waweze kuhudumiwa vizuri. Lakini pia lazima tuangalie miundombinu yake ikoje. Lazima tuhakikisha miundombinu ya zahanati hizo zinakuwa vizuri. Vile vile hatutasahau kuwa na watumishi ambao wanaridhisha au wanatosha kukaa ndani ya hizo zahanati ambazo tunazo mipango nayo mikubwa juu ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini jambo lingine ambalo tutalifanya ni kuhakikisha kwamba ndani ya kata zetu tunakuwa na kituo cha afya au zahanati. Lakini hiyo ni sera pia ya serikali kuhakikisha wananchi ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini wanapata huduma kwa ukaribu ili waweze kupata huduma hizo pasipo na kikwazo chochote. Lakini jambo lingine, ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini tunao wakulima wa mazao mbalimbali, hususan mazao yetu ya kahawa, tuna zao la mahindi na mazao mengine. Lakini pia kupitia hayo mazao tutahakikisha pembejeo za mazao hayo zinafika kwa wakati. Pembejeo hizo zikifika kwa wakati, tutahakikisha pia kuna wataalamu wa kutuelekeza matumizi sahihi ya ardhi ili wananchi hao waweze kuzitumia vizuri pembejeo hizo. Lakini endapo elimu hiyo itakuwa imekaa vizuri, na tutakuwa na uchumi unaostahili kwa wananchi wetu. Lakini tutaangalia pia upande wa masoko kupitia mazao yetu ambayo tunayaandaa hapa ndani ya jimbo letu la Mbinga. Lazima tuhakikishe mazao hayo ambayo tunayavuna, mazao hayo ambayo tunayaandaa yanakuwa na soko zuri ili uchumi wetu, uchumi wa jimbo la Mbinga, uchumi wa mtu mmoja mmoja unainuka na unakaa vizuri. Lakini jambo lingine tutahakikisha pia zile 10% za watu maalumu, makundi maalumu ambazo zinatolewa na halmashauri zinatolewa kwa mgawanyo sahihi katika kila kata ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini. Mikopo hiyo inatusaidia sisi kujikwamua na janga zima la umaskini. Hivyo nitajitahidi walau kwa kila kata vikundi vikae vizuri, vijiandae ili tuweze kuvisimamia vizuri, uweze pia kupata elimu namna bora ya matumizi ya hizo 10%. Lakini katika hivyo sitaenda mbali, pia lazima tuangalie miundombinu ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini. Tunayo miundombinu ya barabara, tunayo miundombinu ya shule kongwe, tunayo miundombinu mingi sana, lakini lazima tuhakikishe pia upande wa barabara, barabara zetu ndani ya mitaa yetu zinapitika vizuri. Lazima tuhakikishe mitaro ambayo ipo ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini, hususani hapa mjini au hapa Matarawe, mitaro hiyo inapitisha maji vizuri, isiwe kikwazo kwa wananchi kushindwa kupata huduma zao kwa wakati. CCM oye! Wajasiriamali pia sijawasahau, tuko pamoja na wale ndugu zangu wa bodaboda, tuko pamoja. Tutahakikisha mnakuwa na matumizi mazuri ya vyombo vyenu, lakini pia hata kwenye upande wa mikopo tutawafikiria kupitia vikundi vyenu ambavyo vitakuwa vimekaa vizuri. CCM oye! Lakini pia hatujawasahau ndugu zangu wale wa malori. Lazima tuhakikishe tunakuwa na sehemu nzuri ya kupaki vyombo vyetu vya usafiri hususan wale ambao wanaendesha magari makubwa. Ukiangalia saa hizi hapa bado tuna hamahama, hatujui eneo sahihi kwa ajili ya kupaki malori yetu. Hivyo nitahakikisha kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Mbinga tunapata sehemu nzuri, tunapata eneo zuri ambalo halina bugza, malori yanapata sehemu nzuri ya kupaki. Ili sasa, kwa nini nimefanya hivyo? Kwanza itakuwa sehemu mojawapo ya mapato ndani ya halmashauri. Endapo tutapata eneo zuri ambalo linaeleweka likaboreshwa vizuri, tutakuwa na sehemu mojawapo ya mapato ndani ya halmashauri yetu. CCM oye! Lakini pia upande wa chama, kwa sababu hapa kimetuleta Chama cha Mapinduzi, nitahakikisha kwanza nakuwa na ushirikiano na wajumbe, pili viongozi kuanzia ngazi ya chini, lakini lazima pia tuangalie maeneo yetu ambayo tunaishi ndani ya chama, ndani ya kata, majengo ambayo tuko nayo, je, yana ubora kiasi gani, ili tuweze kukaa pamoja pamoja na wajumbe, tuweze kukaa pamoja pamoja na wadau, ili majengo haya tuweze kuyaweka vizuri, ili yaonekane vizuri kama chama chetu cha Mapinduzi kinavyong'aa. CCM oye! Lakini pia upande wa chama lazima tuhakikishe yale material ambayo tunayatumia yanapatikana kwa wakati. Kwa mfano, lazima kuwe na bendera unaipata kwa wakati, kunakuwa na kadi, kanuni na vitu vingine vingine. Tunayo mengi sana ya kuwaeleza. Tunajua umekaa sana hapa kwa muda mrefu. Mimi niko tayari kuwatumikia, ninayo maono mengi sana. Nipeni kura zenu za ndio ili niweze kuwa mbunge ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini. CCM oye! Oye! Nilishaeleza toka awali kwamba tumeshapata dakika 5 tu za kujieleza na tunayo mambo mengi sana ya kuyafanya, na ndani ya mambo hayo swala la michezo lipo ndani yake, swala la sanaa liko ndani yake na utamaduni pia. Hatujawahi kulisahau hilo na sitaweza kulisahau hilo, maana ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu ya ajira ndani ya jimbo letu la Mbinga mjini. Nini nitakifanya? Natambua kwamba ndani ya kata zetu tunazo timu nyingi sana, na kupitia hizo timu ndizo zinaunganisha watu. Ndiyo maana tunasema michezo ni ajira, vile vile michezo ni afya. Kwa hiyo nitajitahidi tupate vifaa bora vya michezo ili tuweze kushindana ndani ya kata, tuweze kushindana ndani ya ukanda, ndani ya jimbo letu, ili kata kwa kata tuweze kushindana, mwisho wa siku tupate mshindi ambaye naamini anaweza akapatikana mshindi huyo na akatuwakilisha ndani ya jimbo letu kupitia ngazi ya taifa. Kwa hiyo nikuhakikishie mjumbe, niko pamoja na wewe, nitajitahidi vifaa vyote vya michezo vinapatikana kwa wakati, na ikibidi kwa kushirikiana na chama cha mpira tupate hata walimu ili tuweze kuibua vipaji vizuri kuanzia mashuleni mpaka kwa wakubwa. Nashukuru sana.